Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Ni maneno ya Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 147 mstari wa 3. Na hii inatuonyesha ya kwamba Mungu mwenyewe anapenda kuona namna ambavyo tunaweza kukutana na mambo yanayoweza kujeruhi nafsi zetu na maisha yetu, lakini yeye mwenyewe anapenda kuona namna ambavyo watu wake tunaweza kuganga zile jeraha na tukawa wazima tena. Nataka nikwambie kwamba katika ulimwengu tulionao na katika maisha tulionayo, kujeruhika na kuumizwa ni sehemu ya maisha. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukawa tunaepuka jambo hilo. Lakini kadiri ambavyo tunaweza kupitia kwenye changamoto hizo za maisha, kuna namna ambavyo Mungu anatamani kuona tukiwa tunapambana na yeye mwenyewe akitusaidia kuweza kuziganga jeraha zetu. Leo katika shule yako ya saikolojia na imani, nataka tupate nafasi ya kuangalia hatua muhimu za kuchukua pale ambako unapita kwenye mambo ambayo pengine yanaweza yakawa yanajeruhi nafsi yako. Pale ambako unakutana na vitu ambavyo vinaweza vikajeruhi nafsi yako na kukupa vidonda vya moyo na nafsi, unaweza kufanya nini ili kuweza kuiponya nafsi yako? Lakini ninapokutajia hatua zote hizi ama hatua hizi tutakazoziona, hakikisha ya kwamba katika kila hatua ambayo unapitia Mungu unampa kipaumbele, kwa sababu mwenyewe ndiye ametupa ahadi hiyo ya kuziponya nafsi zetu na kuziganga nafsi zetu. Sasa hatua ya kwanza kabisa ambayo unaweza kuichukua ni kukubaliana na maumivu. Kubaliana na yale maumivu ambayo pengine yametokea kwenye maisha yako. Kama ni jambo ambalo limekuumiza, pengine ni msiba, pengine ni hasara, pengine ni kwa namna yoyote ya usaliti, au mambo mengi ambayo unaweza kukutana nayo. Kubali ya kwamba imetokea, alafu kubali ya kwamba kweli umeumia. Usishindane na hisia zako. Kubali tu kwamba kweli umeumia. Na kukubali ni hatua ya kwanza ya msingi sana ambayo inaweza kukusaidia kwenda mbele zaidi. Ukianza kubishana na kubagain uhalisia, unajitengenezea mazingira magumu sana. Kuna watu wanapoingia kwenye mambo magumu wanajaribu kuziambia nafsi yao, kwa nini wewe tu? Kwa nini umeandama wewe tu? Kwa nini hakupata wewe tu? Manake ni kama hakubali sana kile ambacho kimetokea. Hii ni hatari sana na inaweza ikasababisha kidonda kikaendelea kuwa kibichi siku kwa siku. Kwa hiyo kubali, hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ni toa hisia zako kwa njia nzuri. Tafuta namna nzuri ya kutoa zile hisia zako ama kueleza zile hisia zako. Emotional express. Unafanya expression ya yale ambayo unaweza kuwa unayapitia ama yale ambayo yamekabili maisha yako. Kueleza. Pengine kama ni kwa njia ya maombi, kueleza mbele za Mungu, sawa. Lakini pengine kama una mtu wa karibu ambaye unaweza ukamuelezea kile unachokipitia, ukaweza kufunguka kwake na kumueleza vizuri, sawa. Lakini pengine labda una namna fulani ya kuimba, ukiimba, ukitunga nyimbo, inaweza kukusaidia. Pengine labda kufanya mazoezi au namna yote ile ambayo unaona kwako ni bora. Pata namna nzuri ya kuweza kueleza na kutoa kile ambacho kipo ndani ya moyo wako. Hisia yako ipate kutulia katika kile ambacho unakuwa unakipitia. Lakini tumia njia ambazo ni bora, usitumie njia ambazo pengine zinaweza zikakuletea madhara zaidi. Kuna watu wanajaribu kwenda kulewa, kuna watu wanajaribu kufanya hasira, kwenda kufanya matukio na matendo ambayo yanaweza kuwa yanasababishwa na ghadhabu. Njia ile inakuwa sio nzuri. Tafuta njia ambayo ni nzuri. Sasa hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuendelea nayo ni kujitahidi kujitunza. Jitunze, self care. Hakikisha kwamba unajitunza. Yaani pamoja na hayo unayoyapitia, lakini uweze kula vizuri, uweze kupata muda mzuri wa kulala. Jitunze vizuri, hakikisha kwamba unakula vizuri, unalala vizuri, unapumzika na unafanya mambo mengi ambayo ni bora. Ujitunze tu. Pamoja na kwamba unapitia vitu ambavyo ni vigumu, lakini jitunze nafsi yako, jitunze afya yako, tunza mwili wako ili usije ukaharibiwa na kile ambacho pengine unaweza ukakipitia. Hiyo ni hatua ya tatu ya kujitunza. Hatua ya nne sasa ambayo unaweza kuichukua ni msamaha, forgiveness. Kubali tu kujisamehe kama umekuwa sababu ya hayo maumivu. Jisamehe kama ni wewe umesababisha hayo, ili usijitengenezee ndani yako hukumu, kuendelea kujihukumu. Lakini pia kama wamekusababishia wengine, wamekutengenezea hali hiyo ambayo umeipitia, samehe hata kama hawajaomba msamaha, maana kusamehe ni kwa ajili yako zaidi na wala sio kwa ajili yao. Nelson Mandela aliwahi kusema, unapotoka gerezani alafu nafsi yako ikaendelea kufikiri juu ya wale ambao wamekuudhi, ni sawasawa na wewe uko huru, lakini nafsi yako bado iko gerezani. Kwa hiyo unasamehe ili kufanya nafsi yako iweze kuwa huru katika lile jambo la uchungu ambalo pengine unaweza kulipitia. Hiyo ni hatua nne ambayo ni ya muhimu sana ambayo unaweza kuwa nayo. Sasa hatua ya tano ambayo unaweza kuichukua hapo ni kutafuta msaada wa kitaalamu.
Tafuta msaada wa kisaikolojia, tafuta msaada wa kiroho, tafuta msaada ambao unaweza kukusaidia kuwasha taa mpya ndani yako, kutengeneza nuru mpya ndani yako. Hawa wanaweza wakakusaidia kukupa tumaini jipya, kukupa mwelekeo mpya, nuru mpya, mwangaza mpya. Pale unapata nafasi ya kupata watumishi wazuri ambao wanaaminika, wanasaikolojia wazuri wanaoaminika, washauri wazuri wanaweza kuaminika, au watu ambao wamepiga hatua pia kiufahamu wanaweza kukupa maelekezo mazuri ya kutia moyo katika kile ambacho unakuwa unapitia. Then wanapowasha taa ndani yako, basi unaweza ukajikuta tumaini jipya limedhaliwa ama limezaliwa ndani yako. Hatua ya sita baada ya kutafuta huo msaada ni kukaa chini na kutengeneza mtazamo mpya au taswira mpya ya maisha kuanzia pale ulipo. Kutengeneza njia mpya ya maisha. Je, kuanzia hapa sasa naweza kufanya nini baada ya hili? Baada ya usaliti huu naweza kufanya nini? Baada ya msiba huu naweza kufanya nini? Baada ya hichi ambacho kimetokea naweza kufanya nini? Unatengeneza njia mpya kutokea pale ulipo. Nuru mpya kutokea pale ulipo. Mimi huwa napenda sana kuambia watu wajifunze kwa kuku. Kuku anaweza kuatamia mayai 10, lakini mwisho wa siku baada ya siku 21 anapata kifaranga mmoja, yale mayai 9 yanapotea. Kuku anasahau habari ya yale mayai 9, anahangaika na yule kifaranga mmoja aliyebakia. Anatengeneza mtazamo mpya juu ya yule kifaranga mmoja. Ukigusa yale mayai visa hana muda na wewe, lakini ukimgusa yule kifaranga aliyebaki naye, yule kuku anakuwa mkali sana kwako. Ametengeneza mtazamo mpya wa maisha baada ya hayo yote yaliyotokea. Kwa hiyo baada ya hayo yote yanayotokea, usipotee na vilivyopotea, usiharibike na vilivyoharibika, usipotee na usaliti uliotokea. Tengeneza mtazamo mpya, anza maisha mapya na hichi ambacho tayari kimebakia katika mikono yako. Kithamini hicho na uone ni cha maana. Tengeneza nuru mpya, tengeneza njia mpya, fanya mikakati mipya ya maisha, na hiyo itaendelea kukusaidia sana kuweza kupiga hatua nzuri ambazo unatakiwa kwenda nazo. Makwazo kutokea ni sehemu ya maisha. Maumivu kutokea ni sehemu ya maisha. Kuumizwa na kujeruhiwa, it's okay, ni sawa kabisa. Lakini kuishi kwenye maumivu ama kuishi na yale makwazo kwa muda mrefu, hiyo ndio hatari na ndio kitu ambacho pengine hatupendi sana watu tuendelee kuwa nacho. Najua pengine mwingine umeshapita kwenye mambo magumu ambayo yanakutesa nafsi yako mpaka sasa, lakini Mungu aliyetupa ahadi ya kwamba yeye anaziganga nafsi zao ambao wamejeruhika, anaziponya jeraha zao ambao wamejeruhika, basi Mungu akusaidie, awe sehemu yako, aweze kukuvusha na kuifanya nafsi yako iweze kuwa salama, isipate uchungu, na wewe ukaendelee kuwa bora zaidi. Na neno moja la kukuachia ya kwamba thamani yako ni thamani yako. Hata kama unapita katika vipindi vigumu sana, thamani yako iko mikononi mwako, haipo katika vile vipindi. Ni wewe uamue kuipoteza thamani yako ama uamue kuendelea kuifanya kuwa bora zaidi. Mimi natamani uendelee kuilinda thamani yako hata kama unapita katikati ya moto, tena moto ulio mkali zaidi. Baada ya moto huo, tuendelee kukuona ukiwa unang'ara kama dhahabu. Na kutakia kila la heri.